Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia dalili 10 za mtu ambaye ni mbinafsi. Ni matumaini yangu ungependa kujifunza somo hili, dalili 10 za mtu ambaye ni mbinafsi. Tafadhali, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele, ili uwe wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayatuma. Hakika hautajutia kufuatilia mafundisho yetu, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Twende moja kwa moja tukaangalie dalili 10 za mtu ambaye ni mbinafsi. Dalili ya kwanza, mtu mbinafsi ni mtu anayeumia pale anapomwona mtu mwingine kafanikiwa au kapata jambo fulani. Mtu mbinafsi ni mtu ambaye anakuwa anaumia anapoona mtu mwingine kafanikiwa au kapata jambo fulani. Kama ni wewe unahisi au unaona au unakuwa unaumia mtu mwingine anapofanikiwa, tambua na kwamba wewe ni mtu binafsi. Lakini dalili ya pili ya mtu mbinafsi ni mtu anayeamini kuwa hisia zake pekee ndizo za muhimu kuzidi za watu wengine. Mtu mbinafsi ni mtu ambaye huwa anathamini sana hisia zake na kuziona kana kwamba ndizo pekee na za muhimu kuzidi hisia za watu wengine. Endapo ni wewe unajiona au unakuwa unajiona kuwa hisia zako, unathamini sana hisia zako kuliko kuthamini hisia za mtu mwingine, tambua kana kwamba wewe ni mbinafsi. Lakini dalili ya tatu ya mtu ambaye ni mbinafsi, mtu mbinafsi yuko tayari kumkanyaga mtu mwingine ili kusonga mbele kimaisha. Mtu ambaye ni mbinafsi huwa anakuwa yupo tayari aweze kumkanyaga mtu mwingine na yeye asonge mbele kimaisha, lakini yeye anakuwa hayuko tayari kukanyagwa. Kwa hiyo mtu ambaye ni mbinafsi ni mtu ambaye anakuwa yupo tayari kumkanyaga mtu mwingine ili yeye aweze kusonga kimaisha. Dalili ya nne ya mtu ambaye ni mbinafsi, mtu mbinafsi huwa hajali kwamba matendo yake yanaweza kusababisha matokeo mabaya kwa wengine. Mtu ambaye ni mbinafsi huwa hajali kabisa ya kuwa matendo yake yanaweza kusababisha matokeo mabaya kwa wengine. Kwa hiyo anaweza akafanya jambo pasipo kuangalia wengine, akawa anajiangalia yeye mwenyewe, akawa anaangalia yeye mwenyewe pasipo kuangalia matokeo ambayo yanaweza yakatokea baada yeye kufanya jambo hilo. Lakini dalili ya tano ya mtu ambaye ni mbinafsi, mtu mbinafsi huwa anaweza kumfanyia mtu upendeleo pale tu anapotarajia kitu kutoka kwa huyo mtu kama malipo. Mtu ambaye ni mbinafsi anaweza akamfanyia mtu upendeleo pale tu anapotarajia kitu kutoka kwa huyo mtu kama malipo. Kwa hiyo anaweza akamsaidia mtu au akampa mtu kipaumbele kama anatarajia kupitia mtu huyo kuna kitu ambacho atakipata. Endapo ukawa unaona unafanya jambo au unampa mtu kipendeleo ili uweze kupata malipo kupitia mtu huyo, tambua kana kwamba wewe ni una roho ya ubinafsi au wewe ni mbinafsi. Lakini jambo la sita la mtu ambaye ni mbinafsi ni mtu ambaye anafikiria yuko sawa kila wakati. Ni mtu ambaye anakuwa anajiona yuko sawa kila wakati. Anakuwa anaona yuko sawa kila wakati. Kwa hiyo endapo ni wewe ukawa unajiona uko sawa kila wakati, basi tambua kana kwamba wewe Mbinafsi. Lakini dalili ya saba ya mtu ambaye ni mbinafsi ni mtu ambaye asikii kamwe kile au amsikilizi mtu kamwe kile anachokisema. Ni mtu ambaye anakuwa anawapuuzia watu wengine vitu ambavyo wanavisema. Kwa hiyo hata kama ni wewe, hii ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha na kwamba wewe ni mbinafsi. Unapojiona kana kwamba huna uwezo wa kumsikiliza mtu mwingine anapoongea au anapozungumza, unapuuzia anachokizungumza, tambua kana kwamba wewe ni mbinafsi. Lakini dalili ya nane ya mtu ambaye ni mbinafsi, huwa anajua kuwa ni mbinafsi, lakini haoni shida ya hali hiyo. Siku zote mtu mbinafsi huwa anajua kabisa yeye ni mbinafsi, lakini haoni shida juu ya hali hiyo. Lakini dalili ya tisa ya mtu ambaye ni mbinafsi, mtu mbinafsi anaona watu kama ni vitu vya kutupwa wanavyoweza kuvitumia na kuvitupa tena baadaye. Mtu mbinafsi ni mtu ambaye anaona kuwa watu ni kama vitu vya kutupwa na anaweza akavitumia na kuvitupa baadaye. Unapoona kana kwamba wewe unaona wengine kama vitu vya kutumia na ukavitumia na ukavitupa tena baadaye, tambuka na kwamba wewe ni mbinafsi. Lakini dalili ya 10 ya mtu ambaye ni mbinafsi, mtu mbinafsi ni mtu anaoshindwa kuwahurumia watu kwa sababu wanazingatia sana hisia zao. Mtu mbinafsi ni mtu anayeshindwa kuwahurumia watu wengine kwa sababu huwa anazingatia hisia zao. Unapoona kana kwamba wewe hauna uwezo au hauwasaidii watu kwa sababu unajizingatia sana wewe, tambua kana kwamba wewe ni mbinafsi. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Unaweza ukashare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Na Mungu akubariki wewe utakaoshare ujumbe huu. Tukutane wakati ujao na kupenda sana.